Maneno yanaondolewa na maneno mengine. Ardhi ni kila kitu. Hata wewe mwenyewe ni ardhi. Huo mwili huo kuna wakati utarudi ardhini. Mungu ili aweze kukuinua ni lazima uwe rafiki na ardhi unayofanyia kazi au unayokaa au unayolala. Wewe unacheza na nchi. Ndicho kitu kimenenewa mambo mengi juu ya maisha yako, kimeambiwa vitu vingi juu ya maisha yako, na wewe unapokanyaga unaelea. Maneno yanajaa kwenye ardhi. Ukitoka uwandani unafunga kibwebwe, unaangalia, unaona wamesema mimi watoto wangu hawataolewa, watoto wangu hawatafanikiwa. Unashika, unafunga, unawaangalia waliotamka ni watu wana macho haya mawili. Unajipima kwanza, unawaangalia, nani aliyetamka? Ni yule bibi, yule shangazi. Unamnoti vizuri, unamfahamu. Alafu ukishamfahamu unamwangalia, amesema maneno gani? Amezungumza hili na hili na hili na hili na hili. Na ukiangalia unaishi ile maisha walioyasema. Maandiko yanasemaje juu yako? Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Walisema mimi Bwana siwezi kumaliza shule. Kwa hiyo unaanza, unatamka kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninanena, ewe neno la mimi sitafanikiwa, ninapanda neno la mimi kufanikiwa. Napanda neno la mimi kufanya nini? Kufanikiwa. Unapanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu unatulia. Wanasema tumetamka hata kama umefanikiwa lakini watoto wako hawataolewa. Unasimama, unafunga, unatoka uwandani. Unasema neno la Bwana linasema hamtakuwa mmoja tena, bali mtakuwa wawili. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe kuwa mwili mmoja. Unapanda neno, unapanda neno, unapanda neno, unapanda neno, unapanda neno. Wasema sawa, ametushinda hapo, mtoto wake ameolewa lakini hatazaa. Wanasema okay, maandiko yanasema. Tatizo mnakuwa wavivu, mmekubali matokeo. Kwa hiyo wakikwambia sasa haya, ameolewa, umetushinda, hatazaa, unamwambia okay, sawa. Unaangalia neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Nendeni mkazae mkaijaze nchi. Natamka, unafunga kanga, sema natamka mtoto wangu lazima atazaa, lazima atazaa, lazima atazaa, lazima atazaa, lazima atazaa, lazima atazaa, lazima atazaa. Nasema okay, sawa, amezaa, amezaa, lakini hivyo vitoto vitakuwa vizezeta, hivyo vitoto havitakuwa na ufahamu, hivyo vitoto havitafanikiwa, hivyo vitoto havitasonga mbele, vitakuwa vitoto vya laana, viizi viizi, vitoto visivyosoma, vitoto vikorofi korofi. Mpaka kuna watu wana watoto mpaka sema afadhali nisingezaa yule mtoto. Vitoto mwiba, vitoto vyenye shida. Unatamka unasema maandiko anasema watoto ni fahari ya mzazi, ni kama podo katika mshale, wakikuzunguka mezani unasikia furaha. Ndivyo Biblia inavyosema, watoto wangu ni silaha, ni mishale kwa maadui. Unatamka katika jina la Yesu, yale maneno yanaingia kwa Yesu, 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 yale maneno yanaingia kwa Yesu. Wanashangaa, mbona ile ardhi inaanza kupatanishwa, inaanza kufanana na yule mtu? Mbona ile ardhi inaanza kugeuka? Wanakuambia sasa haya watoto wamefanikiwa, lakini nao watakufa kufa ovyo, watakufa nje ya wakati wao. Unatoka uwandani unafua, lakini watu wengine wanaanza kukaa chini, yani kuna watu wanajadili matatizo zaidi ya mema. Yani nilivyoishiwa, yani nilivyoishiwa nateseka, yani nilivyoishiwa. Wewe unaamka unasema hapana, maandiko yanasema watoto wangu wamepita mautini, wameingia uzimani, hawatakufa bali wataishi. Unaona neno la mtu hapo tena? Nakuuliza, unaona neno la mtu hapo tena? Nini kimefanyika? Umejaza maneno kwenye maneno machafu. Umejaza maneno kwenye maneno sasa unabaki kama wakina Oke. Wewe ni kutamka tu masafi ndani ya masafi ndani ya masafi ndani ya ma. Nataka nikuulize swali. Nilimwaga ile ya kwanza. Nilimwaga.
Kuna watu mnataka yamwagwe. Mungu njoo, ondoa yale maneno. Hayaondoki, maneno hayaondolewagi, maana ni kama sumaku inayonasa. Maneno yanaondolewa na maneno mengine. Husemi hivi, mtu amesema hutazaa, alafu unasema, unakuja unasema kwenda, acha kusema hivyo, acha kusema hivyo wewe. Maneno ndio hutazaa, nazaa. Simple. Hutasoma, nasoma. Hilo neno halipo tena la kutokusoma. Amen. Hutafanikiwa, nafanikiwa. Halipo automatically. Sio hutafanikiwa. Yaani nikwambie shoga, yule mama eti ameniambia sitafanikiwa. Yaani na wewe unakuza. Na wewe unapojadili unakuza. Unapojadili unaongeza. Na wewe unaingia, yani ameniambia kwamba mimi kweli sitafanikiwa, mimi kweli sitazaa. Eti kaka, kweli mama fulani mimi ndugu yake ameniambia sitafanikiwa. Ya nini yote? Huo muda wa kujadili, wewe anza kupanda kitu kipya. Sema mimi nitafanikiwa, mimi nitazaa. Matokeo yake utakuwa hiyo.